Sikia, hata kama una dhambi kiasi gani, bado wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Hivyo basi, twende kwa Yesu. Twende kwa Yesu. Twende kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijione wewe mwenye dhambi sana ukajisahau. Mungu anakupenda hivyo ulivyo, hata kama unasema ya kwamba wewe ni kahaba ya mtaa, lakini Mungu anakutambua hivyo ulivyo. Ukirudi kwake atakupokea hivyo ulivyo, atakufanya uwe rafiki yake.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakupenda. Yule mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake, baba yake alipomwona kwa mbali anakuja.
Ndio. Ndio. Yes.
Sikiliza nikwambie, yule baba akasema ya kwamba, oh, mwanangu, sikumwona miaka mingi, sikumwona siku nyingi, lakini yule anakuja.
Akasema, Ndio.
Sikia nikwambie, baba yake akamkimbilia, akamfuata kule aliko. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, sikia nikwambie, hivi ndivyo alivyo Mungu. Ukikusudia moyoni mwako kumpokea Yesu, naye atakuja, atatembea na wewe, atakaa na wewe, atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama baba anamwona mwanaye kwa mbali anamkimbilia, yule baba sio zaidi ya Mungu.
Ndio.
Mungu wetu ni zaidi. Ukibadilika, ukibadilika, naye anakuja, anakufanya rafiki yake.
Oh, hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwa Yesu.
Twende kwa Yesu.
Twende kwa Yesu.
Twende kwa Yesu.
Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, mimi nitawapumzisha.
Anasema,